Kumekuwa kukizalishwa vitu tofauti tofauti, lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Hapa nimefika katika kiwanda ambacho kinatengeneza moja kati ya tamthilia pendwa kwa sasa na inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na hii si nyingine, ni Siri ya Sifuri. Hapa ndio sehemu ambapo wamejikita hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanakuandalia wewe baadhi ya vitu ambavyo utaburudika kuvitazama, utajifunza pia. Ni tamthilia Siri ya Sifuri ambapo waigizaji wote, crew nzima inapatikana hapa, ambapo nimekuja mimi katika location hii hapa maeneo ya Kinyerezi. Nitakwenda kuzungumza nao kufahamu vitu ambavyo pengine ungetamani ama ulikuwa utamani kuvifahamu, tabia halisi za waigizaji ambao wako ndani ya Sifuri, akiwemo Spora mwenyewe ambaye ameonekana kama ni mabinti fulani hivi, yani haibu utaona wewe. Sasa nitamgia nani huku kwa ajili ya kufanya nao mahojiano, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na leo ni Beti Simba la Mikeka. Hawa ni wataalamu ambao wanahusika na masuala mazima ya bashiri. So kama unahitaji kuweka bashiri yako kwa ajili ya kujipatia masuala ya fedha, michuzi, hakikisha unapita leo ni Beti Simba la Mikeka kwa ajili ya kuweka stake hapo na ujishindie mifedha ama pesa taslimu ambazo zinatoka hapo. Bila kuwasahau Mchina Turubai, hao ni wataalamu ambao wanahusika na masuala mazima ya kuhakikisha unapata turubai ambalo linaweza likakusaidia wewe na mali zako. Hakikisha unawasiliana nao kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Mimi ni 255 Kele, nyuma ya kamera ni Luke de Pablo. Twende ndani tukakutane na vyuma hivyo akiwemo Spora. Ila Spora bwana, mimi simtaki huko.
Mboka my love, nakupenda sana, yaani unaishi na moyo wangu kipenzi.
Mwanamke mrembo kama mimi, yaani nakuongelesha unanikalia kimya eh?
Yes, kama ambavyo nimekutaarifu wakati naingia hapa kwamba kuna viwanda vingi sana ambavyo tumekuwa tukivishuhudia vya kutengeneza juisi, sabuni, viberiti na viwanda vingine. Leo nimetia kambi katika kiwanda ambacho kinatengeneza filamu ama tamthilia ambayo umekuwa ukiifuatilia na ukiburudika nayo kwa maana ya Siri ya Sifuri. Na hapa nimefika location ambapo wahusika wote wanapatikana hapa na wamekuwa wakifanya kazi hii kwa kipindi chote hicho. Sasa huenda kuna vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu unatamani kuvifahamu kutoka kwa hawa mabwana. Leo nimekuja hapa kupiga nao story, na hapa nimekutana na jamaa, mimi namfahamu jina, ila ningependa ujitambulishe kaka.
Bwana, mimi nafahamika kama Director Jimmy. Yes.
Director Jimmy.
Yes, Director Jimmy ni mtumishi wa Mpenja Film kwa maana ya kwamba niko kwenye segment mbili. Ya kwanza mimi ni Director of Photography nikimaanisha DOP, lakini ya pili mimi ndo Chief Editor wa Siri ya Sifuri.
Kwa maana hiyo sasa, kwenye kazi hizi ambayo umeifanya, kwanza kabisa hii ni kazi yako ya kwanza au ni ya ngapi katika, kwa maana ya Mpenja Film Production?
Mpenja Film nimeanza nafikiri sasa hivi nakaribia kumaliza mwaka kuanzia niko Mpenja Films, na kazi yangu ya kwanza Mpenja ilikuwa ni Definition of Love, moja kati ya kazi bora sana ambayo mpaka leo mashabiki wamekuwa wakiililia na kuiomba bana, Mpenja Film tuletee msimu wa pili na vitu vingine. Lakini hii ilikuwa ni kazi yangu ya pili, kwa maana ya kwamba nilichokifanya bora kwenye Definition of Love, watu walisema tuna mkurugenzi mwenyewe alisema bana, tunakuomba sasa tuje tukaingia wote kwenye Siri ya Sifuri.
Kwa siku zote tumezoea mtu anapofanya kitu ama watu wakiwa wanafanya kitu kuna hatua za ukuaji, mabadiliko. Nataka uniambie utofauti wa tamthilia ya kwanza na hii Siri ya Sifuri, kwa maana ya pengine kama kuna ugumu au kuna vitu gani ambavyo unaviona ni tofauti tofauti tangu umeanza kufanya hii kazi ya pili.
Ugumu kwenye yani kwenye sekta yangu mimi ya ufanyaji kazi, lakini sio ugumu kwa talent, ndio? Sasa ugumu kampuni inapokuwa mara zote inatakiwa kufanya vitu bora zaidi. Unajua mimi naweza nikawa nacheza mpira mzuri, lakini nikiwa Majimaji ya Songea, nikiwa Lipuli, lakini once nasajiliwa Simba natakiwa kuwa bora zaidi kwa sababu nimeenda kukutanishwa na watu wengine walio bora. Kwa hiyo Mpenja Film ilivyoanza kwenye Mwaipopo na vitu vingine ilikuwa iko kwenye hatua za ukuaji, lakini sasa hivi watu wanapoiangalia Mpenja Film wanaangalia kama kampuni kubwa. Kwa hiyo tunapokwenda ku introduce kazi yetu lazima tu introduce kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa hatua ambazo Zinatusumbua sisi ni ukuaji. Mfano mimi labda mwanzo nilikuwa nafanya labda na producer yoyote mwenye jina la kawaida, alikuwa akinipa kazi, yeye mwenyewe ni wa kawaida, ananiona mimi mkubwa. Lakini this time around mimi nafanya kazi na producer mkubwa mwenye jina na title kubwa Tanzania. Kwa hiyo mimi natakiwa kuonesha kwa ukubwa zaidi tofauti. Kwa hiyo ukuaji ni ugumu namba moja ambao mimi nakutana nao.
Kwako wewe binafsi sasa ni pressure kiasi gani unaipata pale ambapo unakabidhiwa majukumu makubwa kama haya?
Of course ni pressure kubwa kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa labda mtaani kama hivi nilivyorejea kusema, nikiwa mtaani mimi ni shabiki let's say wa Mpenja Films, ni shabiki wa Baraka Mpenja kwa maana ya kwamba brother ni famous na ni mtu maarufu mkubwa. Kwa hiyo unapoenda kutaka kufanya naye kazi, moja kati ya changamoto ambao unaikuta labda kwenye kila kitu utataka kuonesha ubora ambao pengine hauna, uliuona kwa fulani akiufanya, sasa unataka kuapply kwenye kazi ya mtu ambaye amekuzidi viwango. Lakini hii ubora wangu nilionao naweza nikafanya kazi na wewe ukanisifia, that is good. Lakini sasa yeye brother, unapofanya naye kazi kuna timu ya watu wengi, mashabiki zake wenyewe pia ni wakuaji wakubwa na vitu vingine. Tunapokea comments kutoka kwa watu wakubwa mabobezi wa kwenye sinema na vitu vingine. Kwa hiyo kwa mantiki ya swali lako, mimi nafikiri inategemea na nafanya kazi na nani. Yes, kwa kusema.
Bwana Jimmy, nataka unipe moment moja. Kuna moja producer asha kusemaga aliendaga kwenye kazi alafu kama material akawa hayaoni. Kwako hii ishawahi kutokea kwa huko kwenye Mpenja Film ukakutana na kitu ambacho kilikupa ugumu ukachanganyikiwa?
Hapana, mimi ni mkubwa. Yaani siwezi, kwa sababu mimi nikifanya kazi since day one najifunza, unaona hizi external zangu na hard disk na external na vitu vingi. Kila material anakuwa na backup, na yoyote ambaye ni editor, director na mtu yoyote wa sinema ambaye yuko kwenye industry anajua kwamba kila kitu lazima kiwe na backup. Hizi external zina corrupt, computer inazingua, ina corrupt na vitu vingine. Kwa kama hauna backup lazima itakutesa. Nitakupa mfano mmoja. Juzi my brother Barnaba aliunguliwa jengo lake lile, alikuwa anatengeneza series yake ya Kikulacho. Even if wangekuwa hawana backup kwenye ofisi yao, kwa sababu kila kitu cha ofisi kilikuwa ndani ya ofisi, tafsiri yake wangepoteza material yote. Kwa hiyo lazima uwe na backup kwenye kila project ambayo unaifanya. Kwa mimi hapa ninajifunza kuwa na backup ya project. Naweza nikawa nayo episode hiyo hiyo kwenye external hii na nayo kwenye external nyingine. Kitu ambacho siwezi kupoteza na haijawahi kutokea. Na nitasema nini mimi?
Nini utaelewa? Hivi na ikitokea hapo kwa maproducer waga solution inakuwa nini?
Nitaeleza nini? Solution ni kurudia kufanya project, lakini sasa kwenye kurudia unarudia, kuna gharama ambazo unakuwa umezirudisha pale. Sasa sio rahisi kuelezeka, na kuna uzembe ndugu yangu, sio rahisi kukiri na kuomba msamaha. Yaani pale unapoambia bana material ya hii day yamefutika, mkurugenzi amewekeza zaidi ya labda milioni huko na zaidi kuja kufanya hiyo episode ambayo mmeifanya, alafu ukamwambia ile material yamefutika.
Ya mtihani.
Yes, how. Alafu unajua kwenye masuala ya sinema sio gharama tu. Mwigizaji unaweza ukawa umemwacha continuity imeondoka, hasa dada zetu wa kike anaweza kawa alikuwa amesuka mistari, unakuja kugundua material yamefutika, labda usha post episode moja, ule mwendelezo wake kashafumua yale manywele, ana muonekano tofauti na vitu vingine, kwa hiyo continuity pale inakosekana. Kwa hiyo unakuja kukuta gharama, amini lost haiko kwenye gharama tu, ipo kwenye masuala ya kumkuta mwendelezo wa mwigizaji husika na vitu vingine kama hivyo.
Bwana, kuna swali ukimuuliza mchezaji, let's say Chama, goli lipi bora ambalo binafsi
Wewe ni shabiki wa Chama?
mfano bwana naenda mbali maana nikikutajia timu yangu aibu utaona wewe.
Basi tuache hayo.
Bwana, ukimuuliza Chama sasa hivi akutajia goli lake lipi bora pengine hawezi kukosa. Atakutajia goli lake fulani, nilifunga mwaka fulani nikiwa na timu hii, either Simba au timu nyingine, ndio goli bora. Kwako wewe ni sini ipi ambayo najua nyingi zipo ambayo ni unaipenda sana, let's say hata kuirudia pengine kuitazama hata kumeanza kuifahamu?
Sasa mimi huwaga naigiza na edit na shoot. Hapa wewe upo kwenye engo gani? Scene ambayo nimewahi kucheza mimi au scene ambayo nimewahi kuitengeneza lakini mimi sipo kwenye scene?
Nataka unipe zote. Tuanze na ambayo wewe ushawahi kuicheza.
Ambayo nimewahi kuicheza. Ambayo nimewahi kuicheza, kuna series moja inaitwa Ibua. Iko kitambo kidogo, wakati namaliza chuo nafikiri mwaka mmoja baada ya kumaliza chuo nilipata project moja inaitwa Ibua, ilikuwa iko na kina Masudi Kipanya, sijui kina Ibitoke. Ilikuwa ni project kubwa sana, ilikuwa na sponsors wengi. Nilifanya Morogoro. Yes, nilikuwa natakiwa kucheza kama Mangi, kwa Mangi Muzaduka, kwa nikawa natakiwa ku pretend ile tabia. Nakumbuka mpaka script, baadhi ya dialogue ambazo nilicheza kule. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Tupi, nasema Mama la mama asiyetupi ase umependeza kinyama, ni mamani nikikuona ase. Yani mimi nachanganyikiwa. Kwa hiyo the way ambavyo nilikuwa naicheza ile lafuzi nilikuwa na feel good na imeni affect mpaka sasa hivi unaona ukiniuliza naweza nikaicheza. So ni moja kati ya scene ambayo nilikuwa nikiangalia, afu ilikuwa ndo mara ya kwanza naenda kwenye sinema, lakini nimetoka chuo kujifunza masuala ya sinema, naenda kwenye mara ya kwanza, kwa hiyo ilikuwa inanivutia kuitizama.
Kwenye upande wa utengenezaji sasa wa Siri ya Sifuri.
Ai bwana, kwenye Siri ya Sifuri bwana. Napenda sana Mboka anavyokutana na Kimuemue kwa Spora. Ya, iko sini moja kali sana alicheza kwenye nyumba ya Madam Patricia juu gorofani kule. Yes, akawa anaitwa nini, unaweza kutembea na mwanamke mzuri kama mimi. Maudhui ya ile sini, namna alivyokuwa anacheza niga, anatetemeka mpaka mkono ukiangalia kwenye set kama anataka kumwasha kibao na vitu vingine, ilikuwa ni kali. Lakini sini nyingine ya nyongeza kabisa, mimi napenda na ni shabiki wa niga mmoja anaitwa Don Kizito mundani.
Don Kizito.
Yes, Don Kizito. Kuna series moja kuna scene moja amecheza, nafikiri ni episode ya 13 kama sio ya 14. Mwishoni episode inaisha amecheza na yule Rebecca na Rosemary, the way ambao varangati lao limetokea, namna wameact. Unajua nilikuwa na edit scene nyingine naweza nikaedit labda dakika 10, 20, 30, lakini ile scene niliedit zaidi ya lisaa kwa sababu kila saa ilikuwa inanipa vitu, hapa weka hichi, hapa weka hichi, namna ambavyo waigizaji wamepokea na namna ilikuwa superb sana.
Ndo hizo ni miongoni ambazo kwako zime.
Yeah, ni moja kati ya scene ambazo zimenivutia kwa kweli.
Bwana Jimmy ni kushukuru, lakini kabla tujamaliza, mimi kuna sini moja hivi bwana Mboka alikutana na masuala ya hela bwana. Akaziangalia.
Akaacha.
Nataka uniambie kwenye maisha ya kawaida hii situation nakukuta Jimmy. Wewe Mchaga. Bwana Chuga.
Ile ni sinema.
Bwana mzigo kabisa.
Ile ni sinema kaka.
Sinema.
Yes, of course ile ni sinema, ile ni sinema kiukweli.
Wewe sasa kirudi katika maisha ya kawaida
Na pale
au family life.
lolote linaweza kutokea. Tumombe Mungu kwa ukweli. Kumbe wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Siri ya Sifuri.
Nimekuwa nikifuatilia sana.
Siri ya Sifuri ni moja kati ya project nzuri sana kuwahi kufanya mimi kwenye historia yangu, na ni moja kati ya project ambayo inaingia kwenye CV yangu direct. Yaani ni series ambayo mimi sasa hivi nikiandika kitabu cha historia ya maisha yangu lazima Siri ya Sifuri iwe ndani yake, kwa sababu kwangu mimi ni moja kati ya project ambayo pia imenikutanisha na watu tofauti tofauti. Unajua mkurugenzi Mpenja ananipa collaboration Instagram, ananitag na nini, kuna biashara nyingine zinakuja. Juzi nimetoka kufanya kazi ambayo zamani nilikuwa nikiifanya ile kazi ninapata karibia 20% ya pesa ambayo nimelipwa juzi. Juzi nimelipwa, yani pesa niliyoilipwa 20% yake nilikuwa nikiifanya ile kazi ndo ninalipwa. Yani ninaposema 20% kama ni milioni 1, basi nilikuwa zamani nikiifanya nitalipwa 200,000, lakini leo nimelipwa milioni 1. Yes, kwa hiyo ni kwa sababu pia mtu anakupigia simu, unajua ile nimekuona ukiifanya kazi fulani, kwa hiyo naomba kufanya kazi na wewe. Ni tofauti na yule mwingine anakupigia, nimesikia wewe unafanya kazi fulani. Kwa huyo alinipigia akaniambia nimewahi kukuona, nimeona posti zako kwenye series ya Siri ya Sifuri kwa Mpenja, bana nimependa kazi yako, naomba unifanyie kazi yangu hii. Yes, kwa hiyo shout out sana kwa bosi wangu kwa kunipa opportunity na enjoy kwa kweli Bwana Mboka, japokuwa ni msumbufu sana location na
Wewe usumbufu wako upo katika maeneo gani? Hapo ndo nilikuwa nakuja huko.
angalia nisikose kazi.
Kwamba unaogopa kujivunjia?
Unajua kila msanii ana vile vitu ambavyo vipo ndani yake. Kwa hiyo kwa Bwana Mboka ambaye sisi tunamfahamu kama Mpenja, kuna muda pale location tunamtaka kama Mboka, lakini kuna muda kazi yake nyingine na Watanzania wanamtaka kama Baraka Mpenja. Kwa once inapokuja, mfano leo ana kazi ya mechi na vitu vingine, alafu wakati huo anataka kumshoot. At that time yeye anatakiwa kutoka aende kwenye position nyingine. Ndio shida ya kuwa na mtu ambaye anatumia kwenye position. Kwa hiyo utakuta yeye ndo anatuongoza sisi. Ah bana, mimi shot hiyo staki. Sasa wewe ukiangalia scene unakuja anataka shot. Bwana jamii, baba mimi naondoka bana. Sasa unajua hizo ya sawa. So ni mmoja kati ya waigizaji wengine wasumbufu wasumbufu sana wanapokuwa location. Mboka ni mwigizaji msumbufu na mashabiki wanapaswa wajue.
Ukiachana na Mboka mwingine.
Msumbufu? Ah, Don Kizito. Alafu sasa uzuri ni kwamba wasumbufu ndo wanaopendwa. So unajua wana vitu tofauti, yani msumbufu ndo anapendwa. Kwenye series ya Sifuri, Don Kizito ana kijiji chake, lile cheko lake tu mimi hoi. Mboka hivyo hivyo, huzuni zake, namna anapokea mambo yake, anavyoongoza kwenye series. Sababu mimi mwenyewe huwaga naangalia episode niliyoitengeneza mwenyewe na narudi nakaa naiangalia. Series Sifuri ni moja kati ya series nzuri sana.
Bwana Jimmy, kwa kumalizia, maisha ambayo Mboka anaishi wewe kikawaida ungeweza
Ah, yule jamaa huruma umezidi.
au viatu havikutoshi?
Havinitoshi, huruma umezidi. Unajua sometimes mimi ni mwanaume, zile dharau ukiangalia anazofanyiwa na bibi Spora, For me, siwezi. Yeye mwenyewe unaona kuna muda kisukari chake kinampanda. Anangatangata maneno alafu anarudi baadaye anashusha. Anajua vitu vingi, Mboka ni genius, ana akili ya kufanya kazi sehemu yoyote, lakini mwisho wa siku ameweza kukontroliwa kwenye familia fulani ya watu fulani ambao wao wanaweza kumuongoza yeye. Lakini ukiangalia kikawaida, ukiangalia the way ambavyo story inamcontrol, ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuwaongoza wale, kwa maana ya kwamba anaonekana ni yuko bright kichwani, anawaza vizuri, mambo yake yote mara zote yako bright, hakurupuki, hana miemko na vitu vingine vingi. Lakini ukiangalia kuna episode imepita hapo juzi, yuko tu nje anaongea na mwanamama hivi, sijui bosi wake yule naye anampenda, yani ghafla kaenda ka mind na vitu vingine. Sasa vitu kama vile mimi kwenye maisha sidhani kama naweza nikavi afford, lakini yeye naona yuko good good. Na mimi ni shabiki yake.
Bwana, nikushukuru sana.
Mimi nikushukuru pia, lakini pia uwakumbushe mashabiki kurudi na kuitizama series ya Siri ya Sifuri. Ni moja kati ya series nzuri and I'm sure wataenjoy wakiitizama. Kazi zetu ni nzuri. Juzi walikuwa ukiangalia mashabiki zetu sisi wanapenda. Juzi walikuwa wanalalamika, bwana mmechelewesha kidogo.
Niliona pia.
Yes, lakini ndo hizo zinapikwa nyingine episode za kutosha kabisa zinaanza kumwagika na tunarudi kwenye mfumo wetu. Siku mbili chuma, siku mbili chuma.
Bwana, hii taarifa imefika. We ni unatokea Kariakoo Msimbazi? Jangwani kule Msimbazi.
Sasa hapo mimi bwana mimi nashabikia timu ya mtaani kwangu inaitwa Mbezini FC. Inaitwa Mbezini FC, inatoka mtaani kwako pia ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwa asilimia kubwa kwa kuletea katika maandalizi ya kuhakikisha unapata kitu bora kabisa kutoka katika tamthilia Siri ya Sifuri. Ni Bwana Jimmy, ni shabiki wa kutupwa na wa kugalagala kabisa wa timu moja kutoka Kariakoo hapo, jina limewekwa Kapuni. Bado niko hapa na naendelea kupiga story na watu tofauti tofauti ambao wanahusika na tamthilia Siri ya Sifuri. Wewe cha kufanya, endelea kuwa nami hapo.